Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Hebu nikwambie kitu, dhambi zako hazikufunikwa, zimeondolewa. Mungu hazikumbuki tena. Ameziondoa mbali nawe kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, na kila siku ni siku mpya kabisa, na unaweza kuwa na mwanzo mpya kabisa. Taswira maridhawa ya kibinafsi ikoje? Nikikwambia hivi leo nataka uende nyumbani, nataka uwe na taswira maridhawa ya kibinafsi, hiyo itakuwaje? Hebu nikupatie mawazo machache. Mtu mwenye taswira maridhawa ya kibinafsi anaweza kusema, najua kwamba Mungu aliniumba. Wewe huko kiajali uliumbwa kwa lengo na kwa umakini ya kutatanisha katika tumbo la mamako na mkono wa Mungu. Na mkono wa Mungu. Una seti alama za vidole ambazo hazifanani na za mtu mwingine yeyote ulimwenguni kote. Wewe ni wa kipekee, na chochote ambacho ni cha kipekee kina thamani zaidi kuliko kitu kinachofanana na kila kitu chochote kingine. Mungu ana lengo na wewe na anakupenda bila masharti. Na ninapenda andiko hili, Waefeso 1:4 na 5. Alituchagua katika uradhi wa mapenzi yake. Kila mtu na aseme nimechaguliwa. Semeni hilo tena. Mungu hakufunganishwa na wewe, bali alikuchagua, alikuteua. Kwa kweli alituteua kwa ajili yake kama watu wake mwenyewe katika Kristo. Hakututeua kwa sababu tulikuwa tunastahili kuteuliwa, lakini kwa sababu tunamwamini Yesu na yeye anatuona kwa kuwa tuko ndani ya Kristo. Alituteua kwa ajili yake mwenyewe kama mtu aliye ndani ya Kristo. Na alifanya hivyo kabla msingi wa ulimwengu kuwekwa. Kwa hivyo hilo linamaanisha kabla hujafanya kitu chochote kizuri au kibaya, yeye alikuchagua. Sasa unajua, sijui kuhusu wewe, lakini nafikiri kila mtu anapenda kuchaguliwa. Kila mtu anapenda awe mtu aliyeteuliwa. Unajua Biblia inasema kwamba sisi ni mboni ya jicho lake. Na kama hutavifanya hivyo viwe kiroho kupita kiasi na uyawaze, ukienda dukani na una njaa na ununue tufaha moja, huingii tu na kuokota moja na kwenda kulilipia kwenye msajili. Unaokota kadhaa na kuyatazama vizuri na kuchukua lile ambalo unaliona kwamba ndilo bora zaidi. Na Mungu anasema wewe ni mboni ya jicho lake. Wewe ni tufaha ambalo yeye amelichagua. Unasema, sote tunawezaje kuwa mboni ya jicho lake? Kwa sababu Mungu ni Mungu na anaweza kufanya kila kitu kwa ajili ya kila mtu kwa wakati mmoja. Kwa sababu hiyo anasema, wewe ni maalum, wewe ni bora kuliko wote, wewe ni muhimu kuliko wote. Na kwa kweli anamaanisha kwa sababu anaweza kuwa na aina hiyo ya uhusiano maalum wa ndani na kila mmoja wetu kwa wakati mmoja. Unaona? Leo simwachi mtoke hapa mpaka muamue kujipenda wenyewe. Unasema, nawezaje kujipenda mwenyewe na huku nina uzito wa ziada wa ratili 20? Kukwambia ule ukweli, ukianza kujipenda mwenyewe kidogo zaidi, unaweza kupoteza uzito fulani. Kwa sababu nitakwambia mojawapo ya vitu vinavyofanyika wakati tunapojichukia, tunakuwa na nafasi iliyo wazi ndani yetu ambayo wakati mwingine tunajaribu kuijaza kwa chakula. Na huku kwa kweli hatuna njia ya kula kitu kingine. Tuna njia ya utimilifu ambao Mungu peke yake ndiye anaweza kutupatia. Lakini huo ni ujumbe mwingine, sina wakati wa kuingia huko. Je, kuna mtu yeyote alielewa hilo hata wale wanaotazama kwenye kioo? Sawa. Ndio sababu inaonekana kama hata ule nini huwezi kushiba wala kutosheka wakati mwingine. Yesu alisema, ukiula mwili wangu na kunywa damu yangu, katika Yohana sura ya 6, hutaona njaa tena na hutaona kiu tena. Mimi ni chakula cha uzima, mimi ni mkate wa uzima, mimi ni kinywaji cha uzima.
Kama nilivyosema, huo ni ujumbe mwingine, lakini unaweza kushangaa kwamba mambo yote yatajirekebisha maishani mwako ukiamua kujipenda katika njia ya urari na kujijua wewe ni nani katika Kristo. Na nikwambie nini, kama umesikia hili tena na tena, basi hii ni kumbukumbu nzuri kwako. Lakini kama hii ni mara yako ya kwanza kusikia jambo kama hili, itakuchukua muda mrefu kidogo kuingiza ndani yako. Kwa sababu kwa njia moja au nyingine tunafikiri kwamba kujiona kwamba hatuna uzuri wowote ni kama jambo la kiroho. Mimi ni mwenye dhambi, maskini na mnyonge tu. Mimi ni mtu mbaya tu. Oh, Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Unajua wakati mwingine tunakuwa, namaanisha kwa kweli nilifanya hivi asubuhi ile nyingine. Tunazoea sana kujihurumia. Na nilisema asubuhi ile nyingine, hata sijui kwa nini nilisema hivyo, nilisema, oh Mungu nisamehe, ni kama alikuwa karibu kusema. Kwa nini? Nafikiri ni kama siku zote tunajiombea msamaha kwa sababu tunajua kwamba tunapungukiwa. Lakini kwa sababu hiyo hiyo tunamhitaji Yesu. Na sisemi kwamba tusijute kwa ajili ya dhambi zetu. Biblia inasema kulia na kuhuzunika na hata kuomboleza juu ya dhambi zetu. Lakini nimejifunza kwamba naweza kuvifanya haraka sana na kurudia kujua mimi ni nani katika Kristo na kuendelea mbele na mambo mazuri ambayo Mungu ameweka kwa ajili yangu. Unajua, katika mojawapo ya likizo na sherehe walizokuwa nazo Wayahudi ambazo si kwako hadi usiku wa pili ambapo nilifundisha katika sherehe yao moja, ni jambo waliloliita siku 10 za hofu, na walitubu kwa siku 10. Ninaweza kushughulikia hayo yote sasa ninapokuwa katika Kristo kwa sekunde chache. Angalia sasa, wewe usiwe mdanganyifu mkubwa wa kidini juu yangu.
Ngoja kidogo, unajua sidhani tu kwamba unapaswa kujisikia vizuri sana kuhusu wewe mwenyewe.
Unasahau maneno madogo kadhaa katika Kristo, katika Kristo, katika Kristo, katika Kristo. Sikiliza, najua bila yeye mimi si chochote wala si lolote. Lakini kama unataka kupata ushindi wote katika ya maisha, ni bora pia ujaribu kujua wewe ni nani katika yeye. Paulo namfahamu na Yesu namjua, lakini nyinyi ni nani? Unaona, ni vyema mtu awe huru. Nataka kusikia wale watu wazuri wa zamani wakipaza sauti zao hapa ndani mchana huu. Je, una fununu yote ya jinsi ilivyo ajabu sana kwako wewe kutokuwa na lazima ya kujichukia tena? Au kutokuwa na lazima ya kujilinganisha na mtu mwingine? Huna haja ya kuomba kama mtu mwingine. Huna haja ya kujifunza Biblia kama mtu mwingine. Mojawapo ya mambo ya kuogofya zaidi ulimwenguni ni kwamba hatutachaguliwa. Na nilipokuwa shule ya msingi walifanya jambo la kipumbavu sana. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya wakati huo. Tulicheza mpira kama mojawapo ya mazoezi ya viungo. Mwalimu angefanya hivi. Angechukua darasa zima na kuchagua watu wawili wawe manahodha wa hizo timu mbili. Baadhi yenu wanatikisa vichwa vyao, mnakumbuka, si ndio? Na kisha wale manahodha wangesimama pale na kuchagua, na kutaka wewe kwenye timu yangu, na mwingine angesema na kutaka wewe kwenye timu yangu, na kutaka wewe kwenye timu yangu, na kutaka wewe kwenye timu yangu. Jambo la kuogofya zaidi ulimwenguni kote lilikuwa dhana ya kuwa wa mwisho umesimama pale ukijua kwamba hakuna mtu anayekutaka. Bado ninakumbuka jinsi jambo hilo lilivyokuwa la kuogofya. Kuna yote anayekumbuka hilo? Wao, inamaanisha kwamba wengine walikuwa kama tumerudi huko kutoka katika muongo mwingine. Na mimi sikuwa, yani nilikuwa mchezaji wa hivi hivi tu. Kwa hakika sikuwa mchezaji mzuri, kwa hivyo sikuwahi kuwa mmoja wa wale ambao wangechaguliwa kwanza au wa pili au wa tatu au hata katikati. Nashukuru kawaida sikuwa wa mwisho kusimama pale.
Lakini nakumbuka jinsi lilivyoogofya kwamba labda unaweza kuwa wa mwisho. Jambo muhimu ambalo unaweza kutoka hapa siku ya leo ukiwa na uhakika nalo ni kwamba hutakuwa wa mwisho kamwe kuchaguliwa na Mungu. Amekuchagua tayari. Tayari anaamini kwamba we ni mtu maalum na anakutaka. Huna haja ya kuhisi hakuna anayenitaka kwa sababu Mungu anakutaka. Wewe ni mtoto yake anayempenda zaidi. Wewe ni mboni ya jicho lake. Na huna haja tena ya kukaa huko kanisani na kutazama watu hapa juu na kuona kwamba wana jambo lolote ambalo wewe huna. Nitakwambia wao wana nini. Wana kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yao. Una kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako, na wote wako sawa machoni pa Mungu. Unachotakiwa ni wewe ufanye ile sehemu yako ambayo Mungu amekupatia ufanye. Acha kukaa kwenye kingo za maisha na kukaa tu huko na kujaribu kuwashangaa watu wote unaodhani wana kila kitu, kwa sababu kati yetu sote hakuna mwenye kila kitu. Ni afadhali tumshukuru Mungu kwa kuwa tuna kila kitu. Hata katika mapenzi yake alituchagua, alituteua kwa ajili yake kama watu wake mwenyewe katika Kristo. Jambo la pili kujua ni kwamba wewe ni wa thamani. Shetani anataka ufikiri kwamba huna maana yoyote, si ndivyo? Niko hapa kwa kitu gani? Ninafanya nini? Mimi ni mama tu. Unajua hilo ndilo jambo la kuogofya zaidi kusema, mimi ni mama tu. Kina mama ndio watu wa ajabu sana katika hii dunia. Yaani, na kwa kweli wao ni wa ajabu. Ushawishi unaoweza kuwa nao juu ya watoto wako, ushawishi ulio nao nyumbani kwako. Mke hutoa mwelekeo na hali nyumbani mwake. Isipokuwa wewe umeolewa na mume wangu, hatufanye nini yeye hata kwa kinuna, lakini unajua mithali isemayo kama mama hana furaha hakuna mtu mwenye furaha. Kwa upande mwingine hilo ni kweli. Wewe ni wa thamani. Na tutazame Zefania 3:17. Kama hujawahi kuona haya maandiko, haya ni maandiko yanayosema kwa sauti kubwa. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa anayeokoa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza kutosheka kuliko tulia katika pendo lake, hata taja dhambi za kale au hata kuzikumbuka. Atakufurahia kwa kuimba. Kwa hivyo unapoamka leo na jambo la kwanza utakalokumbushwa ni kosa ulilofanya jana, huyo si Mungu, huyo ni shetani anajaribu kukufanyia hivi. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu anataka wewe kabla siku hujaanza uanze tayari kufikiri kuhusu kila kitu ambacho ndicho tatizo lako. Nataka uanze kupigana na shetani kwa kuamka asubuhi na mara ya kwanza usikiapo jambo kama hilo, fungua kinywa chako na useme Mungu ananipenda. Wakati mwingine atakapojaribu kukuambia aina fulani ya uongo, sema mimi ni mtu maalum. Mimi ni wa thamani. Unajua mimi humjibu shetani na kwambia tunaweza kucheza mchezo huo siku nzima. Unaweza kuniambia mimi si kitu fulani, nami nitakwambia mimi ni nani. Asubuhi ile nyingine nilikuwa ninatembea kama ninavyofanya kila asubuhi, na kwa sababu fulani siku hiyo nilikuwa tu, shetani alikuwa anaijaza akili yangu na mawazo ya kuhukumu na kukosoa watu tofauti tofauti. Na nitawaambia kitu kuhusu hilo hivi punde tu, kwa sababu wakati mwingi sana tunahisi kuwa na hatia tukijaribiwa. Na hebu nikwambie kitu, majaribu si dhambi. Majaribu ni majaribu, na ni jambo zuri kama unaweza kupinga hilo jaribu, na haijalishi unahisi namna gani, endelea kumfuata Mungu. Na haya mawazo yalipokuja, nililazimika kusema mara tatu, nikasema kwa sauti kubwa katika eneo jirani, nyamaza shetani. Nikatembea tena mbele kidogo na wazo lingine likaja, nyamaza shetani. Baada ya mara tatu alipata wazo kwamba sitanyamaza kama yeye hatanyamaza. Unamjibu shetani.
Yesu alifanya hivyo. Nenda nyuma yangu shetani. Unaiziba njia yangu, wewe ni kikwazo kwangu. Nyamaza shetani. Ingekuwa pia amesema hivyo kwa sababu hivyo ndivyo alivyomaanisha hasa. Baadhi yenu hawajawahi kufanya hivyo angalau mara moja katika maisha yenu. Umemsikiliza shetani siku baada ya nyingine na umekubali uongo wake na umeamini kila kitu alichosema juu yako. Basi usije kanisani na kuimba wimbo kama nyamaza shetani, kama ukienda nyumbani hutafanya hivyo. Oh, adui anakasirika. Unaendelea kutayarishwa. Unapaswa kwenda nyumbani na kuwa mtu hatari. Jambo la tatu unatakiwa kujua ni kwamba kustahili kwako hakutegemei vile watu wanavyofikiri kuhusu wewe au jinsi wanavyokuchukulia. Huamuliwa na Mungu anasema wewe ni nani. Gereza kubwa zaidi ambalo watu huishi humo ni hofu ya yale ambayo watu wengine huwaza juu yao. Gereza kubwa zaidi ambalo watu huishi humo ni hofu ya yale ambayo watu wengine huwaza juu yao. Uhuru wa kweli huja wakati hatuna haja ya kuambiwa na mtu mwingine ya kwamba tunakubalika na tunathaminiwa. Watu fikiri unapoenda kwa kinyozi kidogo au unapopata kitu kipya kidogo na unajua huwezi tu kuhisi vizuri kuhusu kitu hicho mpaka watu kadhaa wakwambie kwamba ni kizuri. Unajua tunauliza watu siku zote kama hakuna mtu anayesema chochote, je, unapenda mavazi yangu? Na wanapotuambia hapana tunawakasirikia. Msaidizi wangu ni mwerevu. Asubuhi ya leo nimesema navaa jaketi yangu ndogo niliyonunua. Sikuwa nimepanga kuvaa hapa wikendi hii, lakini nimeileta kama kitu cha kuongezea na ni mtindo mpya kiasi kuliko nilivyozoea kuvaa. Kwa hivyo nikaivaa na nikasema, je, unapenda nilivyovaa jaketi hii? Akasema, unapendeza katika kila kitu unachovaa. Na nikafikiri, yani kwa kweli haikubabaishi, si ndio? Lakini yeye ni mwerevu kuliko mimi, ni mzuri kuliko mimi. Yamkini ningekuwa nimesema hasha, sipendi kabisa. Wewe, je, upo? Wewe, kama unaipenda ivae. Huna haja ya kupewa pongezi na kila mtu kwa kila kitu unachofanya. Sijui kama huu ni uhuru mwingi kupita kiasi kwako wewe. Unafanya mambo kitofauti kidogo na wengine. Jambo la nne unalotakiwa kufanya kama unataka kuwa na taswira maridhawa ya kibinafsi ni kuweza kusema ninajipenda mwenyewe, sipendi kila kitu ninachofanya, lakini nakataa kuharibu maisha ambayo Yesu alikufa ili anipe mimi kwa kujikataa mwenyewe. Najipenda mwenyewe, sipendi kila kitu ninachofanya. Na siwezi kukaa hapa na niwaambie sipendi kila kitu ninachofanya. Wakati mwingine nasema vitu na kufikiri, Joyce, Joyce, Joyce. Kwa kweli ni vibaya unaposema na kinaingia kwenye kanda ili ulimwengu wote usikie. Unasema, oh Joyce, Joyce, Joyce. Sipendi kila kitu ninachofanya, lakini najipenda mwenyewe. Na sisemi hivyo kwa sababu ya aina yoyote ya majivuno. Naamini kwamba Mungu anataka tujipende wenyewe. Na mfikiria kuhusu hilo kwa muda, angalia kama unaweza kulielewa. Sawa, unajua nini? Kadri unavyozidi kujipenda mwenyewe ndivyo unavyozidi kupendeka. Kadri unavyozidi kujipenda mwenyewe ndivyo utakavyokuwa na marafiki wengi zaidi. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu watu kwa kweli hawataki kuwa na kazi ya kila mara wa kufanya wewe uhisi vizuri juu yako mwenyewe. Ni kazi ngumu. Kwa nini usiendelee tu kusikia vizuri kuhusu wewe mwenyewe ili nisiwe na haja ya kujaribu kukuchangamsha wakati wote? We, msiende nyumbani mabibi na kuwapa waume zenu jukumu la kuwafanya mfurahi.
Hamtanifanya niwe na furaha, hamtanifanya niwe na furaha. Huwezi kunifanya nisikie vizuri kuhusu mimi mwenyewe.
Basi sisemi kwamba si vizuri watu wakifanya hivyo, lakini usiwe mtu ambaye ni lazima apate furaha kutoka kwa mtu mwingine wakati wote. Ipate kutoka kwa Mungu, ipakue rohoni mwako. Unajua mojawapo ya mambo mazuri zaidi ambayo Mungu aliniambia, kwa sababu nilikuwa namna hiyo.
Dave, unajua Dave afanye hivi na Dave afanye vile.
Na Mungu akasema, acha kumpa Dave jukumu la furaha yako. Baadhi yenu mnaweza kwenda nyumbani na kuwa na ndoa nzuri kweli kweli, kama tu ungeacha kumpa huyo mtu aliyekuoa kazi ya kukufanya uwe na furaha wakati wote. Kuja kwako hapa wikendi hii kulikuwa kwa maana. Ninasema kuja kwako hapa wikendi hii kulikuwa kwa maana. Nenda nyumbani ukaanze kufanya hilo, na yamkini mme wako atakulipia uje tena mwaka ujao. Watawasihi mrudi tena. Jambo lifuatalo ni kuwa nina makosa na udhaifu, lakini pia nina uwezo na nguvu. Wimbo ulio bora 4:7 inasema, akatamka, mpenzi wangu u mzuri pia pia, wala ndani yako hamna ila. Wow. Hilo kwa kweli liko katika Biblia. Na wimbo ulio bora bado ni ngumu kidogo kuelewa. Sijawahi kuwa na singa za mbuzi na vitu vidogo kama hivyo ambavyo ni kama sitaki kuwa navyo, lakini ni hadithi ya mapenzi kati ya Mungu na watu wake. Mpenzi wangu u mzuri pia pia, wala ndani yako hamna ila. Nina jambo ambalo nataka kukwambia leo. Mungu anauona moyo wako. Naam, anajua makosa tunayofanya na hutufanya tuhisi kuwa na hatia na huturekebisha, na kwa shukrani yeye aliyeanza kazi nzuri ndani yetu ataendelea kufanya hivyo mpaka siku ya mwisho atakapokuwa hapa. Yeye alianza kazi nzuri ndani yako ataikamilisha na kuifikisha mwisho wake. Hakika tuna maeneo mengine ambayo tunatakiwa kubadilika. Hakika tuna mambo tunayofanya ambayo hayako sahihi. Lakini nisikilize, Yesu haweki msisitizo wake juu ya hayo. Nimebaki na dakika 8 za kuweza kukushawishi. Haweki msisitizo wake juu ya kila kitu ambacho ndilo tatizo lako, kwa sababu tayari alijua kila kitu ambacho ulikuwa utawahi kukifanya kimakosa kabla hajakuchagua. Mungu hakufunganishwa na wewe, bali anakutaka. Anakutaka wewe. Mungu anajua kila neno vinywani mwetu ambalo hatujalisema. Na hilo yamkini ndilo mojawapo ya makosa yangu makubwa zaidi, ni kwamba bado naweza kusema mambo ya kijinga kweli wakati mwingine. Kama nimechoka au kama nimevunjwa moyo, chochote kile. Kwa kawaida huambia wale watu tunaowapenda zaidi. Tunafanya hivyo kwa sababu wamefunganishwa nasi na yamkini watatusamehe. Na kweli hilo sitaki lifanyike kwangu, lakini unajua nini? Hilo halimzuii Mungu kunitumia. Na sipo mahali napotakiwa kuwa, lakini sipo mahali nilipokuwa. We, nimetoka mbali na bado ninaenda, lakini siweki msisitizo juu ya umbali naotakiwa kwenda. Ninaangazia mahali nilipofikia na kupasherehekea hapo. Sitampa shetani wakati wangu tena wa kuhuzunika kuhusu mambo niliyofanya, na siwezi kurudi nyuma kulitangua, lakini Yesu amelipia kwa damu yake. Hebu nikwambie kitu, dhambi zako hazikufunikwa, zimeondolewa. Mungu hazikumbuki tena. Ameziondoa mbali nawe kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, na kila siku ni siku mpya kabisa, na unaweza kuwa na mwanzo mpya kabisa. Nataka kusema tena, kama shetani anaweza kukufanya ujichukie mwenyewe, tayari ameshinda vita katika maisha yako.
Jifunze kujiona mwenyewe jinsi Baba yetu wa mbinguni anavyotuona, yaani katika Kristo tuliochaguliwa, wenye thamani. Anakupenda, amekupa vipawa. Wewe ni mtu wa ajabu na unatakiwa kuona hilo.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.